Entire day. Now, from Kakamega, let me take you to the Caribbean. And it was a golden moment for Kenya at the 2023 Commonwealth Youth Games in Trinidad and Tobago after winning both women and men's 1500 meters. Nancy Cherop handed Kenya its first gold in a scintillating fashion, smashing the women's 1500 meter Commonwealth Youth Games record in a time of 4 minutes, 12.38 seconds. Another Kenyan, Janet Jepkemoi, bagged silver. Josephat Kipkirui broke Kumari Taki's 9-year Commonwealth Youth Games record after leading compatriot Andrew Kiptoo to a finish. Now let's join Jeff Mogire with more updates.
4 minutes and 16 seconds. Cherop.
Kenya's Nancy Cherop and Josephat Kipkirui broke Commonwealth Youth Games record to win Kenya gold in 1500 meters final. Cherop clocked 4 minutes 12.38 seconds, while Kipkirui clocked 3 minutes 37.66 seconds to emerge champions. Janet Chepkemoi and Andrew Kiptoo bagged silver.
Alamisi, Kipkirui, Alamisi, Kipkirui, Kipkirui wins it out. Kipkirui wins it from Alamisi of Kenya. Kenya 1-2. Sunday.
Hii ndio my first time kukimbia 1500 na nimeona si mbaya. Kitu yenye imekuwa leo mbaya ni climate peke yake, joto iko juu leo. Jana hatukuwa naijua. Lakini hata vile walianza race nilikuwa nyuma. Nilikuwa najua nikipiga mbele mapema ningechoka. Hadi nikaenda pace yangu alafu nikainua 400 ya mwisho peke yake. So nimeshukuru hiyo na namshukuru coach. Coach Rono mwenye ametrain kutoka kwa camp na kuja kwa Kenya team nikapata coach train wote nawashukuru. Na nashukuru Athletics Kenya kwa sababu ya mpango ya mbio.
Finali haijakuwa mbaya kwa sababu jana nilikimbia 3:49, yes, sijawahi kimbia hii mwaka hii tangu ianze. So nilikuwa najua leo lazima tukimbie PB kwa sababu jana haikuwa hot sana. Nilikuwa narusha mguu nikiprepare my mind, nikijua that leo niko na finals, na nilikuwa nimesema nitajaribu kuweka PB yangu, sikuwa nimefikia 3:37.
The event, beach volleyball debutants Abigail Chebet and Sharon Chepkogei beat defending champions England to book a slot in the semis. Kenya will face Canada in the semis.
First, I thank God for the fire has brought us since we start this match. Ametusaidia, we have win. Now we feel good, tunafurahia sana. Today I faced a lot of challenges, but my partner Sharon Chepkogei was able to assist me, and we thank God for that. We are happy tumeingia semis.
Game ya leo kwa ukweli tulijua itakuwa ngumu, lakini tulikuwa tumejiandaa, tukaamua tuingie tumetulia, tufanye vitu zetu perfectly, na hiyo ndio imetusaidia kuweza kuibuka washindi kwa hii game.
Elsewhere, Kenya Lionesses finished fourth in rugby following their 22-10 loss to Fiji in their final game.
Game haijakuwa rahisi, imekuwa ngumu. Kila team ilikuwa inapigania hiyo bronze. Hata kama tujapata, but najua kuna next time, kuna losers na winners. Lakini nashukuru tu Mungu. Wajachapa mingi, lakini kila mtu amefight, kila mtu ametoa best yake, na hiyo ndio poa tu.
It's more, I think, I'm really feeling sad because the girls have really put a big fight for them. Yeah, so losing to Fiji, it's a good experience, but I was just thinking we really had the game. We really wanted the game. We really wanted it badly.
Even as other teams continue to bid goodbye to the Youth Commonwealth Games right here in Tobago, some other teams remain behind to continue their search for gold, silver and bronze for Kenya. Jeff Mogire, KTN News from Tobago Islands.
It must be really hot for Jeff Mogire in Trinidad as, of course,